Sakata la walimu wa halmashauri ya mji wa Njombe wanaodai stahiki zao za uhamisho limezidi kuchukua sura mpya, huku walimu hao wakieleza nia ya kutafuta haki zao katika ngazi ya mkoa na hatimaye wizara. Emmanuel Kalemba anatuarifu.
Mkutano uliopangwa kuwakutanisha walimu hawa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe ulipangwa kufanyika kuanzia saa 8 za mchana katika ukumbi wa chama cha walimu, lakini ukatokea mvutano kati ya mkurugenzi na walimu, ambapo baadaye wakaonekana askari polisi wakifika kuboresha hali ya usalama.
Kama kiongozi alitakiwa kutusikiliza sisi au kujibu kwanza zile hoja ambazo sisi tulimuitia, na kwamba yeye ndio aliyetoa wito, aliyetuambia kwamba kesho nitakuja kuwaona, na sisi tulikuwa tunajua kwamba kesho tutapata majibu mawili, aidha iwe ni kulipwa stahiki zetu au kurudishwa katika kituo A. Lakini cha ajabu tumeletewa tenga na polisi, tena FFU na virungu.
Hajatolea ufafanuzi wowote, ametuamrisha tu nendeni mkaendelee na kazi, hela itakuja lini haieleweki.
Walimu hawa wametoa msimamo wao watakaochukua kuanzia hivi sasa.
Msimamo wetu sisi hapa ni kusonga mbele. Tumemalizana na mkurugenzi, sasa tunaelekea ngazi ya mkoa. Ngazi ya mkoa hapo tunategemea kupika hadi ngazi ya TAMISEMI.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe ambaye hajatoa muda kuzungumza na wanahabari wala kuruhusu kuwepo ndani ya ukumbi, amefika na kuzungumza na walimu, na alipotoka nje ya ukumbi akamruhusu afisa utumishi azungumze kwa niaba yake.
Halmashauri yetu ya mji wa Njombe, fedha za uhamisho ambazo zinaitwa za P4R, kwa mfano kwa kipindi hiki tumeletewa milioni 17 na laki 4. Na ili tuweze kukidhi malipo ya walimu wote tunahitajika tuwe kwa kiasi kidogo sana tuwe na milioni 225. Sasa milioni 225 ukienda ukachukua nayo milioni 17 unamlipa nani na unamwacha nani?
Mvutano huu wa walimu na mwajiri wao unadumu kwa takriban miezi miwili hivi sasa, na walimu wao wamesema kwamba hawawezi kuendelea kufundisha mpaka wapewe stahiki zao. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.